Kama ambavyo ushahidi wa macho unaonyesha kuwa Simba ni kubwa Afrika Mashariki kutokana na mafanikio ambayo wameyapata katika michuano ya kimataifa kipindi cha miaka ya mitano hivi karibuni. Sasa unaambiwa hii sio tabia ya timu kubwa. Kumbuka hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujafanya hivyo basi ni vyema ukagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sasa unaambiwa hii sio tabia ya timu kubwa. Tabia gani? Hebu twende sawa. Kwa sasa Simba hawana kocha wa viungo ambaye mwenye uzoefu au taaluma hiyo, ni kama wanaungaunga tu katika dunia ya sasa ambayo mpira kila timu ni sayansi, unahitaji kila eneo liwe na mtu mwenye taaluma yake na sio kuungaunga. Mwanami Mohamed ambaye ni kitaalam ni kocha wa makipa Simba wamekuwa wakimtumia kama kocha wa viungo wakati wa mazoezi ya timu hiyo, huko ni kuungaunga wakati wa mazoezi. Naweza kumtumia vipi wakati wa mechi ambao huyu kocha wa makipa anatakiwa kuwafundisha wakina Manula na Kakolanya. Huu ni utani katika soka na athari yake ni wachezaji kupata majeraha. Simba badilikeni, huu ukubwa ambao mnatajwa mnao basi uendane na vitendo. Sasa kama nyie mnafanya hivyo, itakuwaje kwa timu kama vile Ihefu, Mbeya City ama Ruvu Shooting? Soka la kisasa linahitaji mambo ya kona, halihitaji mambo ya kona kona. Mnachokifanya Simba ni sawa na kumchukua mchezaji ambaye amecheza hadi ligi kuu ila hajasomea ukocha, alafu unampa timu ya daraja la kwanza ukiamini kuwa ana uzoefu wa kucheza ligi kuu. Hapa takwama tu bwana. Hii ni Talent TV. Miongoni mwa waandishi mbalimbali hao kwenye taarifa zao. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Swale, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.